Vipi mtazamaji wa Baharia TV? Bana, tumeenda poa kabisa na unaendelea na harakati zako kwa uzuri kabisa. Leo Ijumaa Juni 27, 2025 saa 3 asubuhi katika Mahakama Kuu ya Tanzania Dar es Salaam itasikilizwa kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu dhidi ya Jamhuri. Katika kesi hiyo Lissu anaiomba mahakama irejee uamuzi wake wa awali wa hakimu anayeendesha kesi ya uchochezi inayomkabili ambaye alikubali maombi ya upande wa Jamhuri kusikiliza kesi ushahidi wa mashahidi wa siri pasipo Mheshimiwa Lissu kuwafahamu, jambo ambalo linaathiri haki yake ya kujitetea ipasavyo na linaweza kupelekea maamuzi yenye athari kwake binafsi. Taarifa ya Chadema kwa vyombo vya habari iliyotolewa na Brenda Rupia, mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi, imeeleza kuwa chama hicho kinapaza sauti yake ya kutetea misingi ya haki, uwazi na usawa mbele ya sheria, wakitoa wito kwa watetezi wa haki za binadamu, wanaharakati wa demokrasia, wanasheria, wanahabari na wananchi wote kufuatilia na kushiriki kwa karibu katika mchakato huo wa kimahakama. Nataka nikusomee baadhi ya komenti ambazo wadau mbalimbali wameweza kucomment. Kwanza kabisa anasema Oktoba tunatiki kazi na utu na wanasonga mbele. Anasema mimi naamini leo Mheshimiwa Lissu anakwenda kuachiwa huru, iwe jua iwe mvua, leo Lissu anaachiwa. Wanasema kwa nini ni siri, no reform no election. Wanasema no reform no election. Anasema ukuta ni mzee wa sera anataka kuvaa mask. Bana, comment ni nyingi sana, una maoni gani? Usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.